Kutana na Johannes Moyanokeng Selapelo mwenye umri wa miaka 36 na anayeishi katika mtaa wa mabanda wa Soweto. Hana ajira kwa miaka 10. Anazidi kughadhabishwa na serikali.
Too many unemployment here, too much crime here.
Ukosefu wa ajira ni mwingi hapa, uhalifu ni mwingi, watu wanafanya vitu vya kipumbavu kwa sababu ya kuteseka.
People are doing silly things because of suffering.
Kwa hivyo hili linasikitisha.
So this place, it sucks.
Ukosefu wa ajira Afrika Kusini umeongezeka hadi asilimia 29. Baadhi ya raia wanawalaumu wageni kwa kuchukua nafasi zao za ajira, hali inayochochea machafuko.
People are doing crimes, you see. There is things of foreign
Unaona, watu wanafanya uhalifu. Kuna hili swala la wageni kufanya kazi, wageni kuchinjwa, lolote wanalofanya, mimi siungi hilo mkono kuwa sawa. Lakini ninachotaka ni serikali kujitokeza na itufanyie kitu. Tazama tunavyoishi hapa, si nzuri kabisa.
government, they must come forward and do something for us and see what we are living here is not good at all.
Thobile Mtshali pia hajaajiriwa, anaishi Soweto na anawalea watoto wane, mama yake pamoja na dada yake. Anasema familia ilimkosea heshima kwa sababu ya hali yake.
Kungiphatha kabi bhuti wami kakhulu ngoba ngisho endlini manje asisazwani.
Nina hasira sana kwa sababu ya umaskini wangu. Sizungumzi na familia yangu.
Ngitshela ukuthi hamba uyophanda, uhambe
Mamangu huniambia niende nikaibe. Sasa ninalala kwa rafiki na kula kwa rafiki zangu.
ngize
Ikiwa hawana chakula, tunaiba.
ukudla nasemnganini akukho la ngizodla khona. Sigcina sitshontshelana abantu izinto zabo.
Anameza dawa ili kudhibiti msongo wa mawazo kila siku. Anaelewa ni kwa nini Waafrika Kusini wanawachukia wageni.
Sekunzima empilweni ngoba
Kwa sasa maisha ni magumu, ndio maana watu wanasema ni lazima wageni waondoke kwa sababu wanataka mlo. Hakuna chakula, hakuna jingine la kufanya kwa sababu hakuna kazi.
ayikho enye into esizoyenza ngoba nemisebenzi ile engekho.
Waafrika Kusini ambao hawana ajira wanahisi kukwama katika umaskini. Serikali imekosolewa kwa kupuuza masaibu yao. Je, yawezekana machafuko ya chuki dhidi ya wageni Afrika Kusini yamechochewa na umaskini pamoja na utawala mbaya? Sema nasi.